Tumeguswa, tunaona changamoto nyingi zinakabili watoto wetu, wanabanana madarasani. Tumeona kwa uchache tuliofanya, basi tutoe mifuko minne ya simenti tuchangie ujenzi wa madarasa. Wakina mama, wakina baba, tushiriki vyema katika maendeleo yetu. Ni muhimu sana kushiriki, na huu ni mwanzo tu, sisi tumeanza kama UWT. Nafikiri tutashirikiana kwa mengi zaidi. Tunaomba tuungane mkono, tuhakikishe tunafikisha gurudumu letu mbele.
Na kuweza yani changamoto zilizopo, changamoto iliyopo ni mbanano wa wanafunzi madarasani. Kwa hiyo hii imetugusa wanazazi ili mpaka tufikie hatua ya kuweza kuchangia tujenge madarasa haya. Ni mbanano wa wanafunzi, yani inatia aibu sana kukuta darasa moja lina wanafunzi 100 na kitu.
Kwamba shule ina wanafunzi zaidi ya 3,000 na sehemu. Kwa hiyo ukija kutafuta ule uwiano unakuta kabisa kwamba uwiano wa darasa kwa sasa hivi uliopo, wanafunzi wanaingia kwenye darasa moja wanafunzi 200. Kwa hiyo kuna changamoto kubwa. Kwa hiyo mimi ndio maana unaona hapa tumewaita wazazi kuwashirikisha zile changamoto ili kuweza kuzitatua. Kadhalika hata Mwatoe shule ya msingi pia kuna changamoto vile vile. Kuna madarasa 12 lakini uhitaji wa madarasa ni 71. Kwa hiyo ukiangalia wastani wake unasimama pale pale kama wanafunzi wanakaa, yani kwamba darasa moja unakuta na wanafunzi 300.
Waeleza wazazi wenzangu tushikamane kwa umoja ili tuweze kukwamua janga linalowakabili watoto wetu. Tujitoe kwa moyo, maana rais wetu anajitolea na anafanya kazi ngumu kusaidia watoto wetu kama taifa la kesho.
Linanikera sana kwa sababu hata sisi ni wazazi na pia tuna watoto hapa, lakini hata mtoto anakosa uhuru wa kujisomea kwa sababu ya mbanano. Ndio maana tumeguswa tukaamua tuchangie kutoka mifukoni pesa ili tuweze kuchangia ujenzi wa madarasa ili watoto wetu wapate nafasi ya kujisomea.
Hello Tanzania, naitwa Tenson Paul, nina habari nzuri ya kuweza kupatia. Hivi unafahamu teknolojia ya habari ipo kiganjani mwako? Ni rahisi sana. Cha kufanya, pakua app ya YouTube kutoka Play Store, alafu search Wazohuru TV ili kuweza kupata mkusanyiko wa habari za kisiasa, kijamii, kiuchumi, bila kusahau michezo na burudani. Wazohuru TV kwa maendeleo endelevu.